Asante sana. Ni ukweli ya kwamba tumekuwa na ghasia baada ya kila chaguzi, na pia ningependa kusema kwamba ghasia zimeshuhudiwa katika nchi tofauti. Hata the big boy America tumekuwa na siasa baada ya uchaguzi. Tumekuwa na siasa ya wafuasi wa Joe Biden na wa siasa na pia ghasia wakati wafuasi wa Joe Biden na wafuasi wa Donald Trump walikuwa wanahitalifiana. Tumekuwa pia na siasa kwa sababu ya vyama Democrats na Republican. Kwa hivyo in any election, katika chaguzi yoyote kimataifa, utapata ya kwamba mara mingi huwa tunakuwa na siasa, lakini Kenya imekuwa ni kama ratiba, imekuwa ni kama lazima baada ya kila chaguzi, kabla, during na hata baada ya uchaguzi, utapata ya kwamba siasa zimekuwa zikisheheni, I mean, ghasia zimekuwa zikisheheni sana. Na katika tathmini yangu ama katika kuangazia swala hilo, mimi mwenyewe kibinafsi nimegundua ya kwamba mara mingi vijana sisi ndio huwa tunatumiwa kusababisha ghasia, kwa sababu kiongozi mmoja ameona ya kwamba huenda maybe interest yake haijawakilishwa, ama ameona ya kwamba mambo ambayo alikuwa anakusudia haiendi kukamilika, kwamba anachukua vijana, anawa incite, anawapatia, anawachochea, alafu anawaambia wazue siasa na ya ghasia. Kwa hivyo I want to say this ya kwamba Wakenya ama vijana wa nchi hii ni vijana wema sana, hawapendi ghasia, lakini wanachochewa na viongozi.